Meza haihitaji.
Usiingie.
Usiingie, usiingie, usiingie.
Weka chini tu. Kwa mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Makaburi ya Wakristo ni mahali pa kulala na kupumzikia tu. Wote wanaomwamini Bwana Yesu, hata kama watakuwa wamekufa, parapanda ile.
Historia fupi ya ndugu Ngaitipa Marias. Kuzaliwa. Marehemu Ngaitipa Marias amezaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 2005 na ni mtoto wa sita kwa mama yake Paulina Marias. Ubatizo. Marehemu Ngaitipa Marias alibatizwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 11 2005 katika usharika wa Bonde la Ruvu, Dayosisi ya Pare. Ubarikio. Marehemu Ngaitipa Marias amebarikiwa tarehe 28 mwezi wa 10 2018 katika usharika wa Kiria, Dayosisi ya Mwanga. Elimu. Marehemu Ngaitipa Marias hakubahatika kuwa na elimu yoyote. Kazi. Marehemu Ngaitipa Marias alikuwa akijihusisha na shughuli za ufugaji. Ndoa. Marehemu Ngaitipa Marias alibahatika kuoa mke mmoja mwaka 2021 na amejaliwa kuwa na mtoto mmoja wa kiume. Historia ya kifo chake. Marehemu Ngaitipa Marias alikuwa akichunga mifugo yake kando kando ya hifadhi ya Mkomazi tarehe 5 mwezi wa 7 2022. Ghafla alikutana na walinzi wa hifadhi wakiwa kwenye doria, na kwa mujibu wa shuhuda, walinzi hao walilazimisha Kuelekeza mifugo yake kwenye hifadhi ili kutoza faini. Wakiwa kwenye mabishano, ndipo akapigwa risasi na walinzi hao wa Mkomazi National Park. Baada ya hapo wakachukua mifugo kwa kwenda kuzifungia. Vijana waliokuwa wakichunga kando kando ya hifadhi waliposikia mlio wa risasi na kuisikia mtu akiwa anapiga yowe, walijielekeza katika eneo la tukio na kumkuta mwenzio akiwa ameshapigwa risasi. Wakiwa kwenye eneo la tukio, walinzi walirudi tena na kupiga risasi kuwatawanya, na baadaye kuwatawanya baada ya kuwatawanya walirudi na kumbeba mjeruhiwa. Baada ya hapo vijana walirudi nyumbani kutoa taarifa kwa familia na viongozi wa serikali. Baada ya viongozi kupata taarifa, wakapiga simu kituo cha polisi Mwanga na baadaye wakaenda kukutana kituo cha polisi cha Same. Ndipo walinzi wa hifadhi walikiri kutokea kwa tukio hilo kwenye eneo la hifadhi na mjeruhiwa yuko hospitali ya Same. Madaktari wa hospitali ya Same waliendelea kumhudumia mjeruhiwa na kujaribu kufanya upasuaji kuondoa mabaki ya risasi, ikashindikana. Na baadaye wakatoa rufaa ya kwenda KCMC, ambapo madaktari wa hospitali ya KCMC walifanya upasuaji, na wakiwa kwenye zoezi hilo, baada ya upasuaji umauti ulimkuta mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 2022 usiku wa kuamkia Ijumaa.
Mimi naitwa Abdallah Mwaipaya, ndiye mkuu wa wilaya ya Mwanga. Nami nichukue fursa hii kuweza kuwapa pole wale wote ambao mmeguswa na msiba huu, lakini zaidi ya yote wanafamilia ambao naamini wao ndio watakuwa wameguswa zaidi na kile ambacho kimetokea. Mimi changu niweze kusema tu kwamba mwenyekiti amezungumza na kusema kwamba tuwe watulivu. Mara baada ya tukio kutokea, serikali yenu ilikuwa pamoja na nyinyi tangu siku ile ya kwanza, na ndio maana baada ya tukio tulikuwa kwenye mkutano, mkamuona OCD akaja kushughulikia suala hilo, na sio OCD tu, lakini pia kuna watu wengine wa serikali walikuja, wengine mnawajua na wengine hamwajui. Kwa hiyo walikuja kwa ajili ya kushughulikia suala hili. Kwa hiyo tangu siku ya kwanza tuko pamoja na sisi kama kamati ya usalama ya wilaya. Tangu siku hiyo tumekuwa na vikao tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukaleta ushirikiano kati ya jamii hizi ambazo zinaishi karibu na hifadhi pamoja na watu wa hifadhi. Na imekuwa ni hivyo, na tangu siku hiyo tumesema tuko pamoja mpaka leo tukasema tuje tumuhifadhi ndugu yetu. Na tunachowaambia, endeleeni kuwa watulivu. Niwashukuru sana, mmeonyesha ungwana mkubwa, hamjaleta fujo, hamjaleta nini, mmetulia na mpaka leo hii tumemhifadhi ndugu yetu hapa. Kwa maana hiyo sisi kama serikali tunaomba tuko pamoja na nyinyi na tunaendelea kushughulikia swala hili. Na hivi tunavyozungumza kuonyesha tunashughulikia swala hili, na hata waliohusika bado tunao, ili kuweza kuangalia uchunguzi unaendelea. OCD pamoja na timu yake wanaendelea na uchunguzi, pale itakapofikia mtafahamu. Kwa hiyo endeleeni kuwa na watulivu hivi hivi, lakini kikubwa zaidi ambacho amekizungumza mwenyekiti, nami naomba nikisisitize, kwa sisi jamii ambazo tunaishi kando kando ya hifadhi, tunaomba tufuate taratibu zile ambazo zimewekwa na hifadhi ili tusije tukaingia kwenye migogoro au kwenye migongano na watu wa hifadhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.